Joshua Makondeko, bonge la baba.
Mama, naona buibui kila sehemu. Buibui kila sehemu. Unaitwa nani?
Magdalena.
Magdalena. We ni Mluguru?
Mimi Mpogoro.
Ni Mpogoro, lakini si ni Morogoro?
Eh.
Si ni Morogoro?
Ndio.
Prophesy.
Mimi nimemwona mtu aliyoko Morogoro na naona buibui. Wangapi wanafahamu buibui? Zile zinazotanda, si ndio eh?
Nisaidie nabii.
Si ndio hizo? Nimeziona zimemfunika kote, zimemfunika kote. Na ninamuuliza Mungu, nini maana ya buibui? Mungu ananiambia buibui ni baraka zilizozibwa. Buibui ni mbingu iliyofungwa isiweze kunyesha mvua kwa ajili ya baraka. Buibui ni alama ya aibu. Kwa hiyo ukiona buibui kwenye nyumba yako, ujue baraka zimezibwa, ni roho ya aibu imeletwa. Na ninakuona hapo uliposimama, namuona mwanaume mmoja na watoto 1, 2, 3, 4, 5. Una watoto wangapi? Una watoto wanne. Naona watoto wanne na huyu mwanaume watano. Una watoto wangapi?
Wanne.
Wanne, sio? Na mume wako ni mzima.
Ndio.
Ninatamka baraka na kila buibui ya kiroho juu yako.
Yes, sir. Yes.
Kuanzia leo ninaichoma moto kwa damu ya Yesu.
Amen.
Utukufu wako haitazuiliwa.
Yes, sir.
Nyota yako haitazuiliwa.
Yes, sir.
Rusha mguu mmoja nyuma, sema fire.
Fire.
Sasa ngoja nikuchanganye.
Hey.
Ngoja nikuchanganye.
Hey. Prophesy.
Nimekupa msaada na kuchanganya. Gonga mkono wangu. Nikuchanganye. Nimekuambia una watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Na nimeona naona nini?
Eh.
Buibui, buibui ambazo zimekufunika kila sehemu.
Buibui. Eh. Eh.
Na zimekufunika na watoto wako.
Eh.
Na zimekufunika na mume wako.
Eh.
Na mwanaume ambaye namuona amesimama mkono wako wa kushoto anaitwa Atanasi.
Eh.
Atanasi ni nani?
Eh. Mume wangu.
Ni mume wako, sio?
Nabii akosei. Prophesy.
Sasa nigonge mkono niingie kwenye familia yako. 2, 3, 4. Nimesema na watoto wangapi?
Wanne.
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 Eh.
Wanne.
Eh.
Wanne.
Eh.
Wanne.
Eh.
Wanne.
Eh.
Mnaniruhusu niingie kwenye watoto wako?
Natamani uingie.
Nitoe buibui.
Eh, naomba utoe.
Wangapi wanataka niingie kwenye familia zao nitoe buibui?
Enter. Ingia.
Nitoe buibui. Nitoe nini buibui?
Huu mchezo unauweza.
Nitoe buibui. Wangapi wanaona majina kwenye mkono wangu?
Tuyaone wapi?
Wangapi wanaona vidole vyangu?
Tunaona vidole tu.
Ah? Wangapi wanaona?
Tunaona vidole.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Njoo, njoo. Unaitwa nani? Ah? Gerard. Mtoto wa pili. Una mtoto anaitwa Gerard?
Ndio.
Ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Na mtu mmoja tena.
My father, my father, you are too much. You are Joshua Makondeko.
Kati ya watoto wanne naona mtoto mmoja ni wa kike anaitwa Agnes.
Ndio.
Agnes ni mtoto wako?
Ndio.
Ni mtoto wa tatu na ni mtoto wa kike.
Eh.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga sasa.
Eh.
Prophesy.
Sema fire.
Fire.
Mtoto wa kwanza wamemrushia roho ya mbwa. Roho ya mbwa ni roho ya ulevi, roho ya ukahaba, roho ya kutokutii, roho na anaitwa Richard. Richard ni nani?
Ndio mwanangu wa kwanza.
Ni mwana wa kwanza.
Ndio.
Hichi ambacho nakiona kiko sahihi.
Ni kweli.
Naona roho ya ulevi, roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, roho ya kutokutii, roho ya bangi.
Ni kweli. Ni kweli babangu, nisaidie.
Wamerusha. Anavuta bangi.
Ndio.
Na hizi ndizo buibui ninazoziona katika familia hii. Na nimekuja kuondoa hizi buibui katika familia mama huyu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kilichotanda na kuzuia baraka zako.
Ah. Aha.
Mama, Mungu ameniambia uzao wa tumbo ni zawadi kwako. Na unaona mwanamke analia. She's crying.
Analia.
She's crying.
Nabii wa Mungu.
Yeah.
Mama huyu wakati unamtabiria na ukazungumza kuhusu mtoto wake wa kwanza, mama huyu akaanza kulia na ameniambia yote ambayo umetabiri juu ya mtoto wake wa kwanza huyu Richard ndio yupo kwenye moyo wake anamuumiza.
Aha. Aha. Yanamuumiza.
Anamuumiza.
Mungu ameniambia anayafuta leo katika jina la Yesu.
Ina nashukuru.
Na wewe ungeshangilia niondoe roho ya mbwa kwenye familia yako.
Amen.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kama baba yako ni mlevi, leo nachomoa ulevi kwake.
Hey. Amen.
Aliyesema mimi na nisikie kwa haraka. Kama mama yako ni kahaba, leo nachomoa ukahaba kwake.
Yes. Amen.
This is the evil spoken
Yeah, haya ni matamko ya kiovu
which was spoken on the altar.
Ambayo yalitamkwa kwenye madhabahu.
And they said we never rest.
Na wakasema mtainuka.
Their fight is you.
Wanachokipiga ni wewe.
They fight you.
Wanapigana na wewe.
What they fight?
Wanapigana. Kwa nini wanapigana?
They fight your destiny.
Wanapigania hatima yako.
God is telling me, since they have fought against your destiny,
Mungu ananiambia, kwa sababu umepigana na hatima yako,
me also I have to fight for your destiny.
Mimi pia naingilia kati napigania hatima yako. Kanisa mpige Bwana Yesu makofi.
I decree total settlement.
Ninatangaza utulivu kikamilifu.
Samsoni ni nani?
Samsoni mwanangu wa mwisho.
Ni mwanao wa mwisho Samsoni.
Wow.
Ah?
Prophesy.
Ndio.
Kwa nini namuona kwenye jeneza? Inua mikono juu namna hii. Sema nakataa roho ya mauti
Nakataa roho ya mauti na roho ya buibui Katika familia ya mwanamke huyo.
na roho ya buibui katika familia ya mwanamke huyo. Nyosha mkono wako, omba katika jina la Yesu.
Kotabarata. Kila roho ya mauti tunaikataa kwa jina la Yesu. Samsoni will not die in the name of Jesus. Tunakataa Samsoni atokufa kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti tunaipiga, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Hatima ya Samsoni tunaikomboa leo, tunaikomboa leo. Leo tunafuta hiyo mauti, tunaharibu hiyo mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus. Nimetamka kuanzia leo, kila roho waliochomeka kwako naichomoa.
Kuanzia leo, Amen.
Na ninairudisha kule ilikochomoka katika jina la Yesu.
Amen.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.